Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba golikipa nambari 3 wa Dar es Salaam Young Africans Ramadhan Kabwili ambaye amedumu katika Dar es Salaam Young Africans kwa misimu mitatu mfululizo lakini akiwa hapati nafasi ile ya kutosha, basi inadaiwa kwamba uongozi huo wa Dar es Salaam Young Africans umeweza kuachana rasmi na golikipa huyo baada ya kusambaa kwa habari kwamba mchezaji huyo anajihusisha na vitendo vya kinyume na maadili ya Mwafrika, vile vile maadili ya Mtanzania. Hivyo uongozi umeamua kuachana naye rasmi ili kuendelea kulinda ile image ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ambayo imeweza kujengwa kwa muda mrefu ikiwa na sifa kubwa kabisa, hususani ukizingatia kwamba timu hiyo ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wameitoa taji hilo mara 27, na sasa wakijiandaa kuhakikisha kuwa wanaendelea kuchukua ubingwa huo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa hawataki image ama ile picha ya klabu kuweza kuchafuliwa na mchezaji mmoja, hivyo wameamua kuchukua hatua hizo za kuachana naye mchezaji huyo. Basi wewe una maoni gani juu ya kile ambacho wameweza kukiamua Dar es Salaam Young Africans kwa goalkeeper Ramadhan Kabwili ambaye ana kiwango kizuri kabisa japo hajaweza kutumika sawa sawa? Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.